Tukumbuke tu Jehova, ukatusaidie kwa sababu msaada wetu ni kutoka kwako Bwana. Uliambia Musa angalie juu mahali atapata usaidizi wake. Baba, hata leo tunakuja mbele zako tukiangalia juu, kwa sababu msaada wetu unatoka kwako Bwana, uliyeumba mbingu na nchi. Jehova, tukumbuke asubuhi ya leo Bwana. Kumbuka wamama Jehova Jire, watendee mema. Kumbuka mayatima, watendee mema. Kumbuka wajane, watendee mema Jehova. Wengine wako na madeni hata za nyumba Bwana, wakumbuke Bwana majeshi. Wengine hata wana kazi, wakumbuke Jehova. Kumbuka wazee walio hapa Bwana Jehova, waongoze Bwana katika njia zako, wakiongoza familia Bwana Jehova, ukawapee neema Jehova Jire. Kumbuka hata vijana walio hapa Bwana, wengine hata wana kazi Bwana Jehova Jire, tunakulilia Ebeneza, ukawapatie kazi Jehova. Vijana wetu hawatapotea Bwana, hawatapotea katika madawa za kulevya Bwana, kwa sababu Jehova Jire utakuja kuwaongoza na kuwapea kazi Bwana Jehova, katika jina la Yesu Jehova. Hata wale wamepotea Jehova, tuwaleta tu mbele zako Bwana, tukikuomba Jehova ukawarejeshe Jehova katika njia zako Ebeneza Jehova. Asante kwa sababu vijana Jehova ni kanisa la kesho Bwana, na wameangaliwa na mambo yasiyo mazuri Bwana Jehova Jire, wakumbuke tu Jehova Jire. Asante Baba Jehova Jire, hata kwa reverends wetu Bwana, tuwakabidhi mbele zako. Tunakuomba ukawape neema yako Bwana, ukawapatie nguvu Jehova Jire, katika jina la Yesu. Tunaombea elders wetu Jehova, ukawaongoze, ukawapatie neema mpya, ukawabariki katika nyumba zao, katika kazi zao Bwana, ukawabariki Bwana. Baba, tumekataa mipango yote ya shetani katika elders wetu, tumekataa magonjwa katika elders wetu. Tunakuomba Baba ukazidi kuwaongoza Jehova, katika jina la Yesu. Tazama hao ndio kielelezo Bwana Jehova Jire, ukawasaidie. Saidia deacons wetu na deaconess Bwana, ukawapatie nguvu Bwana ya kukuserve, ukawapatie furaha ya kukuserve Jehova. Jehova tusaidie Bwana, saidia mdomo zetu Jehova kunena yaliyo yako Bwana na kuleta watu katika nyumba yako Bwana. Tumekuwa tukiongea mabaya Jehova Jire, tumekuwa tukipotosha watu Jehova, lakini wakati huu tunakuomba Jehova utukumbuke tu, safisha midomo yetu Bwana, ikawa ya kuongea mazuri Jehova, katika jina la Yesu. Tunaombea service ya leo Bwana, tunaombea kiongozi wetu, mpatie neema yako Bwana. Tunaombea mnenaji wetu Jehova, hata yeye Baba ukampatie neno lako, asinene maneno yake bali akanene maosia yako Bwana. Mpe nguvu mpya Jehova, ukampatie neno ambalo Bwana linatoka kwako Jehova Jire. Akitukanya tusikie Bwana na tukatende yale unataka tutende siku ya leo Bwana. Tunakuomba Baba tusitoke kama kawaida Jehova, tutoke tumesikia neno lako Bwana. Walioingia wakiwa wagonjwa wakatoke wamepona, walioingia Baba wakiwa na mizigo wakatoke wamepata pumziko Jehova. Hii service isiwe ya kawaida bali ukaonekane Jehova, nazo sifa, utukufu na heshima zikurudie. Hata wale wanasoma neno lako Bwana Jehova Jire, wape neema yako Jehova, katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Baba yetu uliye juu mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe kutokana na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Saka. Sasa ni wakati wa waimbaji. Tutaanza na youth. Wanarika, karibuni.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Tuimbe. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you. We glorify your name. Thank you for these young men and young ladies. We commit them unto thy hearts, O God. Thank you because you are the one who have called them, O God, with a divine call, O dear Lord. The fact they have come, it has taken their mighty hand, O God, not because of your efforts, not because of their efforts, not because of their parents, not because of anything else, but because of your grace and love. Receive for the glory, receive for the honor. Thank you because the Bible says the good work that you start, you are the one who bring it to accomplishment, O God. The good work that you have started in their lives, O God, you are the one who bring it to accomplishment, O dear Lord. May you bless them, may you guide them, O God. Many are the challenges that young people face. They may not even, they might somehow be confused, O God. But through your Spirit, we are going to guide them, O Father, in the name of Jesus Christ. We give all the glory, Father, for them that are in school, those that are in colleges, O God, that you may continue blessing them, O God. Even wherever they shall be, Father, may your grace be upon them, O God. Even them that are going to have a small stay with their parents, may you protect them, O God. There are those who are working, O God. May they continue to find favor with you, even with their employers, O God. There are those, Father, who are looking for jobs, O dear Lord. Thank you, Father, because even at this time that people are saying there are no jobs, thank you, Father, because you have great things for them, O God. May you continue encouraging them. May you continue blessing them, O God, in the name of Jesus. We are in the country, Father, where young people, dear Lord, are target of the devil. But these ones, Father, we cover them the blood of Jesus. Even next week, even as we talk about even the protest, oh God, whatever is happening in this nation, these young people, we cover them with the blood of Jesus, that we shall spare them, oh Father, in the name of Jesus. Guide them, oh dear Lord. May the evil one not see them, oh God, in the name of Jesus Christ. May you give them good friends to guide them, oh Father, in the name of Jesus. May you help their parents, oh God, to continue to give them advice, oh Father, in the name of Jesus. They have come to your house, oh God. They have come to you, dear Lord. Thank you, Father, for them that come to you, dear Lord. They are never disappointed. Hold them with your hearts, O God. May you shine your face upon them, O God. May they feel the goodness of your grace, O Father. Receive for the glory, receive for the honor. For this is our prayer of faith in the mighty name of Jesus, our Lord and Savior. God bless you.
Mwana wa pekee Isaka, uende mlimani unitolee sadaka yako. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu kaonyesha tazama kondoo mwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu kaonyesha tazama kondoo mwe sadaka. Isaka kauliza, moto na kuni ziko, lakini yu wapi kondoo wa sadaka? Babake Abrahamu akamjibu akasema, kondoo wa sadaka Mungu atajitolea mwenyewe. Isaka kauliza, moto na kuni ziko, lakini yu wapi kondoo wa sadaka? Babake Abrahamu akamjibu akasema, kondoo wa sadaka Mungu atajitolea mwenyewe. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu kaonyesha tazama kondoo mwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu kaonyesha tazama kondoo mwe sadaka. Abrahamu kamlaza mwana wa pekee Isaka, tayari kumchinja amtolee Mungu sadaka. Malaika atokea akamwita Abrahamu, tazama nyuma yako kondoo mwe sadaka. Abrahamu kamlaza mwana wa pekee Isaka, tayari kumchinja amtolee Mungu sadaka. Malaika katokea akamwita Abrahamu, tazama nyuma yako kondoo mwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu kaonyesha tazama kondoo mwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu Kaonyesha tazama kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchinje, kaonyesha tazama kondoo muwe sadaka.
Nilikuwa jangwani nikihangaika, nikitafuta njia ya kutoka huko. Njaa nyingi na kiu zote zilinisonga.
Wa kumnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakamsema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno hayo. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafula na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watu watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni na hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Nitasema naye katika ndoto, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena ndomo kwa ndomo. Asante. Kwake nitasema kwa domo, maana waziwazi waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kunenea mtumishi wa Mungu huyo Musa? Asante.
Dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake akahesabiwa haki kuliko yule. Kwa kuwa kila ajiuzaye atashushwa, naye ajinyimaye atakuzwa. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako asubuhi ya leo, mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya wito wako ambao umeita kila mmoja wetu. Tunasema ni asante kwa sababu umetuandalia meza, na ni asante kwa sababu hujawahi nena neno lako likarudi kwako bila kutimiza, Jehova. Ni asante maana umetuchagua siku ya leo tuwe katika mahali hapa ili tusikie neno lako. Tunenee kwa upendo, kwa mapenzi yako Mfalme. Nitumie kama chombo chako ninene mausia yako Jehova, na ili sio sote kama watumishi wako Baba tukabarikiwe, na ili maisha yetu na mawazo yetu yakabadilishwe yakakae kulingana na mapenzi yako. Tunakwambia ni asanti, ashiria Roho Mtakatifu akatusaidie, na ili tukaweze kuelewa neno lako Mfalme. Tusaidie kuwa watiifu kwa neno lako, na ili tubarikiwe katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo lengo la neno letu ama dhimu yetu ni kumtumikia Bwana, na sio tu kumtumikia Bwana, ni kumtumikia Bwana kwa roho ambao ama roho ambayo imenyenyekea. Dhimu yetu ya kanisa letu la PCEA mwaka huu ama in the 24th General Assembly is that we shall serve the Lord.
Tutamtumikia Bwana. Lakini leo tutamtumikia Bwana kwa unyenyekevu. Ambia mwenzako kwa unyenyekevu. Unaweza mtumikia Bwana lakini si kwa unyenyekevu. Lakini neno la leo ni kutumikia Bwana kwa unyenyekevu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba kwa Kikuyu akasema, tikumenya nimenyete gutura kwigita wewe muira ndigi tura nanie. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwimbaji alisema kwamba hatuishi kwa sababu tunajua, ni kwa sababu ya neema za Bwana. Na kwa hivyo siku ya leo neno letu ambalo limetuongoza ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Petero. Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6, ambaye alikuwa anaambia watumishi wa Mungu ama wa Kristo ya kwamba wanyenyekee, wafanye kazi kwa unyenyekevu. Na inashukuru sana kwa sababu hata dhimu yetu katika hii parish ni kumtumikia Bwana kwa roho yote. Serving the Lord with the whole heart. Petero alikuwa anawaambia nyenyekeeni mbele za Bwana na wakati ufaao Mungu atawainua. Kumbuka vile kanisa lilianza. Wakristo walipitia mateso mengi sana kwa sababu kanisa lilikuwa linapigwa. Walitangulia kwa kumpiga Yesu, Yesu akawashida kwa sababu walikuwa nadhani akikufa mambo imekwisha, lakini Yesu akafufuka. Baadaye Yesu akaondoka, lakini wale walibaki wakaendelea kumnenea Yesu, kunena mambo ya Yesu. Kwa hivyo ikawapatia changamoto sana. Wakristo walikuwa wanateswa, lakini Biblia inasema vile walikuwa wanateswa hivyo ndivyo injili ilikuwa inaendelea. Maana walikuwa wanafukuzwa ng'ambo hii, wanaenda ng'ambo ile ingine. Huko pia wanawasha moto wa injili. Huko pia wanafuatwa, wanakimbizwa. Kwa hivyo injili ilikuwa inaenea hata kama walikuwa watu wachache. Lakini Petero alikuwa anawaambia msijipiganie, endeleeni kunyenyekea mbele za Bwana na wakati ufaao atakuja kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasoma kitabu cha Numbers, Hesabu. Tunakuta mtumishi wa Mungu Musa ambaye tunamjua vizuri, na alikuwa na dada yake ambaye alikuwa anaitwa Miriam na ndugu yake alikuwa anaitwa Caleb. Kumbuka hawa walikuja ili wasaidie Musa, lakini nani alikuwa ameitwa? Ni Musa. Musa ndiye alikuwa ameitwa. Hawa wengine walikuja kumsaidia. Na huyu Musa mnakumbuka vizuri sana, alikuwa kigugumizi, alikuwa stammerer. Hakuwa anaweza kuongea vile tunaongea, alikuwa kigugumizi, he was a stammerer. Lakini ndiye Mungu alikuwa amemteua. Sasa tunaambiwa akamuoa mwanamke ambaye alikuwa Mkushi. Na hiyo ilikuwa tu kisigizio cha Miriam na Aaron kuanza kumtetesha Musa. Lakini vile walikuwa wanamwangalia ni kama walikuwa wanaona kwamba si yeye anafaa, kigugumizi. Walikuwa wanajiangalia wanaona kwamba they are more qualified than Moses. Na pia walikuwa watumishi wa Mungu, ndio walikuwa wameitwa, lakini Musa ndiye alikuwa kiongozi wao, lakini hawakuwa wanatambua hiyo. Kwa hivyo wakaanza kunugunika kuhusu Musa. Na hapo tunaona kwamba Mungu akiwa mbinguni alisikia, na Mungu akaghadhabika sana kwa sababu yeye alikuwa amemuita Musa. Bwana hawa walikuwa wananena, wananong'onezana kuhusu mtumishi wa Mungu Musa. Walikuwa wanafaa kwamba walikuwa wameitwa kuwa wasaidizi, na kwa hivyo walikuwa wanafaa kuwa wanyenyekevu. Watu wa Mungu, wakati mwingine tunasahau kwamba Mungu ametuita ama tumeitwa na Mungu, lakini tunakosa kuwa wanyenyekevu. Wakati mwingine tunaanza kujiona. Labda unaona kama yule maybe amechaguliwa kuwa kiongozi ni kama you are more qualified than him or her. Unaona kama wewe ungeweza kuongea zaidi. Lakini ni vizuri tukae tukijua kwamba hii kazi ya Mungu hatuifanyi kwa sababu ya vile tumesoma, hatuifanyi kwa sababu vile tunajua sana, tunaifanya kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana makofi. Na diposa tukiingia kanisani la PCEA huwa tunaongozwa na Biblia. Hivyo ni kusema kwamba wakati procession inakuja, ishara ni kwamba tumewaletea neno la Bwana. Hujawahi kusikia mtu akisema nimekuja hapa kuambia vile nimesoma, kuambia hapa vile niko na biashara nyingi, kuambia vile mambo yangu yameendelea. Huwa tunakuja kuleta neno la Bwana. Na kwa hivyo yeyote ambaye Mungu amemteua, huyo ndiye ambaye ako na neno la Bwana. Hivyo ndivyo Miriam na Aaron walisahau. Musa, Biblia inasema hakuna mtu alikuwa mnyenyekevu kama Musa, na ni Mungu mwenyewe anatoa shahidi. Mungu mwenyewe ndiye anatoa ushahidi. Hivyo ni kusema Mungu hata kama huwa hatumuoni kwa macho, huwa anafuata sana vile huwa tunafanya. Mkumbuke wakati Musa alikuwa anazaliwa, kuna Watu walikuwa wamepewa kazi, wakunga wale wanasaidia kina mama kujifungua, walikuwa wameambiwa mtoto yote akizaliwa mvulana muue, na oda ilikuwa imepeanwa na akina mama wakaambiwa namna hiyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawa akina mama, hawa wakunga walikuwa wanaogopa Mungu, na hakuna mahali Mungu alikuwa anaongea, hapana. Hata wakati walikuwa wanafanya uamuzi hakuna mahali Mungu alikuwa anaongea. Lakini Biblia inasema ya kwamba wale akina mama kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, watoto wakizaliwa hakuwa wanawaua. Wakiulizwa wanasema hapana. Hawa watu wa Wayahudi huwa wanajifungua katika njia ya ajabu, wanajifungua hata kabla hatujafika. Walipoamua kutoua watoto, Biblia inasema naye Mungu akiwa mbinguni akawakumbuka, akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anaona na anafuatilia. Kwa hivyo Caleb na Miriam, Mungu Aaron na Miriam, Mungu alikasirika sana mpaka akaitana mkutano. Lakini Musa alikuwa mnyenyekevu kwa sababu Musa hakuwa anajipigania. Hata wakati huo Musa bado alikuwa anawatetea, alikuwa anawahurumia. Mnakumbuka vizuri sana wakati Mungu alikuwa anakasirika kwa sababu ya watu wa Israeli wakiwa wamemwasi Mungu. Musa bado alikuwa ananyenyekea mbele za Bwana, anawaambia Mungu, ukiwamaliza maadui watatushekelea. Musa alikuwa na roho tofauti, hakuwa anajipigania, alikuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kutoka leo hii huduma ambayo tunafanya ni Mungu ametuita. Nafasi yote ambayo umepewa na Mungu, fanya kwa roho ya unyenyekevu. Hapa si mashindano, hatujakuja kushindana, tumekuja kumtukuza Bwana. Yule ambaye amepewa kuwa sharedi, hiyo ndio kazi Mungu amempatia. Yule ambaye amepewa memba, hiyo ndio kazi Mungu amempatia. Yule amepewa kazi ya kuwa mzee wa kanisa, hiyo ndio kazi amepewa. Kwa sababu hakuna qualification. Hujawahi sikia kwamba there is a certain qualification. Hii kazi yote ni service. The highest qualification hapa ni kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na God does not qualify the qualified, he qualifies the called. Wale Mungu anakuita, alafu baada ya kukuita yeye anakupatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii kazi ya Bwana tuifanye kwa unyenyekevu bila manunguniko. Ndio tumekuwa na vipawa vingi, lakini kitumie kipawa ambacho Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Miriam na Aaron kama wangejua kwamba ndio wamepewa kazi na Mungu, lakini Musa ndiye alikuwa kiongozi wao, hawangefanya. Mpaka wanauliza kwani ni Musa peke yake huwa ananenewa? Wakati mwingine shetani huwa anakuja ananogonezea watu, wanasema kwamba kwani ni yeye peke yake Mungu ananena na yeye, kwa nini sio mimi? Wakati wote unaanza mtu akisema mimi, ukawa ukijua kwamba hapo Roho wa Mungu ameondoka. Hapo Roho wa Mungu ameondoka. Maana watu wa Mungu wanajulikana kwa unyenyekevu. Watu wa Mungu wanajulikana kwa unyenyekevu kwa sababu ile kazi Mungu amewapatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Na tunasoma kitabu cha Luka ambapo tunapata pia watu wawili. Mtu mmoja alikuwa Mfarisayo, na Wafarisayo tunawajua vizuri. Walikuwa watu ambao walikuwa watu wa kufuata amri za Mungu. Na kwa nje walikuwa wanaonekana kwamba they were very holy. Walikuwa wanafuata taratibu zote. Kwenda hekaluni walikuwa wanaenda, kufuata amri walikuwa wanafuata, lakini roho zao hazikuwa vile walikuwa wanaonekana nje, kwa sababu mtu anaweza onekana nje lakini roho iko tofauti. Sasa walienda kuomba, lakini Mfarisayo akaanza kuambia Mungu, angalia, mimi si kama watu wengine, mimi sio mzinzi, mimi huwa nafuata amri, mimi hata sio kama wale ambao ni watoza ushuru, mimi nafanya hivi nafanya hivi. Lakini kuna mtu mwingine ambaye alikuwa mwenye dhambi, alikuwa tax collector, alikuwa mtoza ushuru. Yeye hata hakuongea maneno mengi, alisema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nihurumie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunajihesabia vile huwa tunafanya, tunasahau ya kwamba ni kwa neema. Asubuhi Mungu alikuwa anatusaidia kujua kwamba kwa kila jambo ni kwa neema. Wewe mama uko hapo, watoto wako ni watiifu, ni kwa neema. Hakuna mzazi qualified kuliko mwingine. Hata sijaisikia shule ambao watu wanasema parenting. Wewe kama bwana yako ni mzuri, ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzee ambaye uko na boma, ni neema. Ni wanaume wengi hawana boma, na hata wengine walitoka katika ulimwengu kama hawana boma. Kama Mungu amekubariki na mke, hicho ni kipawa Mungu amekupatia. Linda kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, Mungu amekupatia mzee, fanya kwa unyenyekevu, kwa sababu ni neema kubwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo mtu anaweza jigamba nayo, hapana. Pia ile kazi unafanya, iwe ni kazi aina gani, fanya kwa unyenyekevu, kwa sababu ni Mungu amekupatia. Wacha kusema ni kwa sababu ya bidii zangu, hapana. Hakuna bidii mtu anaweza toa. Hiyo ni ile utakatifu watu hujitafutia wenyewe.
It is not by anything, it's by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa hapa kanisani ni kwa neema za Mungu. Hata kuokoka, hakuna mtu anaweza jiokoa. Sisi sio wazuri kuliko wale ambao hawajaokoka. Ni neema tu ya Mungu ilifanya nini? Ilitufikia. Kwa hivyo hii kazi ya Mungu tuifanye kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alikuwa anauza duka. Ukienda kununua na kuuliza unataka kitu ya pesa ngapi? Na ile kitu nataka ni ya shilingi 5, nasema ai, kobole haiwezi kanifanya nitoke mahali nimefanya nini? Nimeketi. Huyo ni mtu mwenye malingo. Hata hiyo customer anakuja anataka kitu ya shilingi 5. Si ni Mungu amemtuma? Mtumikie, kwa sababu hata kuna mtu amefungua duka na hata mpaka saa 7 hakuna hata mtu amemsalimia. Na anauza vitu mzuri sana, hakuna mtu amemsalimia. Na wewe Mungu amekuletea customer, unasema uwezi ukaamka mahali umeketi kwa sababu ya shilingi 5. Wanadamu wakati mwingine huwa tunachanganywa na malingo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo kile jambo Mungu amekupatia, mahali unafanya kazi, wacha kuambia watu wafikiri, wacha kuambia watu hawaoni, wacha kuambia watu hana mipango, wacha kuambia watu hana plan. Unajua kuna watu wanasema kwamba wewe huna plan. Hapana, hakuna mtu anasema ati ako na plan. Hata kuna mtu mwingine akisema kama watu ni matajiri kwa sababu ya bidii, watu wa mkokoteni ndio wangekuwa matajiri sana, si ndio? Wanaamka mapema na wanalala usiku na wanafanya kazi ya kushoka sana, lakini si wale matajiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaweza sema kwamba ni kwa sababu ya nguvu zake? Hakuna. Hakuna hata mtu mzuri. Biblia inasema hakuna mtu mzuri, ni Mungu tu hutuwezesha. Watu wa Mungu, neno la Bwana linatukumbusha siku ya leo, tufanye kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa kiwa kiongozi. Mimi nimeshaona kiongozi akisema kwamba mwaka huu sitachaguliwa tena, nimefanya kazi sana. Mungu atusaidie. Watu wakisema uendelee, wewe endelea, kwa sababu ambaye amekuita ni Mungu na amesema kwamba kazi yako bado haijafanya nini? Haijakuisha. Wacha kupiga watu makelele. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuuliza kwani ni mimi peke yangu? Hapana. Mungu amesaidia watu wamesema ni wewe. Fanya kwa unyenyekevu. Na wewe ambaye hujachaguliwa, Mungu amesema kwamba wakati huu sio wewe. Pia nawe endelea kumgoja Bwana. Fanya kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kwa unyenyekevu hii kazi na Mungu atatubariki kwa kila kiwango ambacho tuko nacho. Hata kama wewe ni mwanarika, endelea kumtukuza Bwana kwa sababu Mungu amekupatia nafasi. Mungu amekupatia nafasi ya kufanya kazi yake. Tufanye kwa uangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tumeitwa tukua waimbaji. Wacha tumwimbie Mungu kwa unyenyekevu, kwa sababu hicho kipawa ni Mungu ametupatia. Hicho kipawa ni Mungu amekupatia. Fanya kwa uangalifu ili Mungu asifanye nini? Asikunyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wanyenyekevu. Mfarisayo alikuwa anajipiga kifua akisimamisha wema wake. Sio wema wetu utatufikisha, ni kwa sababu ya neema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengine tunafanya kazi na labda hata kuna watu hawaoni. Labda unafanya kazi na hakuna mtu anakuambia congratulations. Usijali, provided Mungu anaona. Labda wewe ndio umesimamisha hii kanisa kwa sababu vile huwa unaomba. Na wakati mwingi watu wa kuomba wakati mwingine hawaonekani, lakini jambo ni Mungu anakuona. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, yale yote tunaomba kwa siri, Mungu atayajibu yakuwa kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na atuongoze. Wakati mwingine wanasiasa wetu tukiwaangalia, unaona mtu amechaguliwa anasahau ya kwamba si ati ya kwamba alikuwa mzuri sana, lakini Mungu tu akampatia tu nafasi. Lakini ukiangalia vile wanafanya, badala ya kufanya kutukuza Bwana kwa vile ambavyo amepewa, mtu anaanza kuona nguvu zake. Mtu anaanza kuona pesa yake. Na anasahau ya kwamba ni Mungu tu alimpatia nini? Alimpatia neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika nchi yetu, tufanye kazi kwa uangalifu mahali popote tunafanya, hata kama ni kwa biashara, hata kama ni wapi, hata kama umeajiriwa na serikali, ile ofisi huko, fanya kwa unyenyekevu. Fanyia watu kazi kwa unyenyekevu, maana ni Mungu aliwaumba. Ni Mungu tu amekuweka kwenye mamlaka. Si ya kwamba ulikuwa umeapply ama ulikuwa qualified. It is only that God has given you that chance to do that work. Bwana Yesu asifiwe. Musa hakuwa anajua kuongea vizuri, lakini Mungu alimteua kwa sababu alikuwa anajua ni kwa nini alikuwa amemteua. Miriam na Aaron si wao walikuwa wamechaguliwa kuwa viongozi. Hata kama walikuwa wanajua kuongea vizuri, Mungu alikuwa ananena na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ambaye ametuita anajua ni kwa nini. Kazi yote ambayo ametupatia tuifanye kwa uangalifu na Mungu ataendelea kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ambazo zinaonyesha unyenyekevu wa Bwana. Indicators of being a humble servant or serving God with a humble heart. Number one, you serve without seeking recognition. Unatumikia Bwana bila kujali kupigiwa makofi. Ati watu wanakupigia makofi. Hapana, fanya tu kazi kwa utukufu wa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, Mungu hagawanyi utakatifu wake na mwanadamu. Kuna watu wengi tunawajua walikuwa na vipawa.
Hata vya kuongea na dimi, lakini siku hizi hatuwasikii. Walikuwa wahubiri wa nguvu sana, lakini kitu kimoja wakaanza kujitukuza badala ya kumtukuza Bwana. Wakati wote umeanza kujitukuza, unakosa kupatia Mungu sifa, hiyo ni hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tufanyie Mungu kazi hata kama hatuonekani. Kuna hadithi moja huwa inapeanwa ya kwamba watu walienda mbinguni na taji zikaanza kupeanwa, na kulikuwa na pasta na kulikuwa na mshirika. Biblia inasema mshirika ile taji alipewa, pasta ndiye alitangulia akapewa taji yake, alafu mshirika naye akapewa. Ya mshirika ilikuwa maridadi sana kuliko ya pasta. Na watu wakaanza kuuliza, how comes huyu ndiye alikuwa pastor, ndiye alikuwa anaongoza injili? How comes mshirika yake inametameta sana kuliko ya pastor? Ndio akaambiwa kwamba huyu mama mnaona hapa, huyu ndiye alifanya pastor asimame, maana yeye ndiye alikuwa anamuombea, yeye ndiye alikuwa anaombea hiyo kanisa. Kwa hivyo kazi yake iko inaonekana kwa macho, lakini Mungu alikuwa anaiona, na diposa taji yake inametameta zaidi hata kuliko zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumikia Mungu hata kama hakuna watu wanaona, wewe fanya tu kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye amekuwezesha anajua vile atakubariki. Wakati mwingine tunataka recognition, nipigieni makofi. Mimi nimeshasikia mtu akisema kwamba hamuoni suti yangu vile inakaa. Hapana, hiyo sio maneno ya kuongea kwa kanisa. Hata kuna mwingine akasema kwamba tangu niokoke huwa sifai nguo za Gikomba. Hiyo ni maringo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanavaa nguo za Gikomba bado ni wa nani? Ni wa Mungu, na Mungu anawapenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na maringo sana. Hata kuna mtu mwingine aliambiwa atapelekwa ushirika. Vile unajua PCEA tunakaa kwa ushirika district, na hiyo ndio imefanya kanisa letu lisimame. Akaambiwa tutakuja kwako. Aliuliza, mnakuja kwangu lakini mimi nikiangalia sasa nini mnakuja kuniombea? Mimi niko na, nikiangalia ni kama hakuna kitu sina. Si mnaweza peleka maombi kwa watu wengine. As we speak now, huwa inaambiwa kwamba huyo mtu alikuwa na magari na nini, kwa leo hakuna hata kitu kiko huko. Indo ni shioboka silienda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuringa. Mungu atusaidie tusiwe na maringo. Wakati wote unaanza kujiona, ukawa ukijua sasa unatorokea Mungu na mabaya atatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tunanyenyekea, hata watu wakikusifu, give God glory to God. Nyenyekea tu. Hey, na watoto wako ni wazuri, waambie sio wewe, ni nani? Ni Mungu. Na kwako kuko kuzuri. Bwana yako ni mzuri, sio mimi, ni Mungu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza tenda mema bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fanya kazi bila kutafuta recognition. Number 2, you are willing to do even the lowly task. Hata zile kazi ambazo zinaonekana kama si za maana, uko tayari kufanya. Asubuhi nilipeana mfano ya watu ambao walikuwa wameenda kufanya interview, vijana walikuwa wamesoma na wamehitimu kuwa accountants. Walikuwa watu wa kufanya hesabu, qualified accountants. Walikuwa wamefanya mpaka CPAK. Walikuwa wamefanya hesabu zote. Na kwa hivyo kazi ikatangazwa, wakaenda kutafuta kazi. Na wakafika. Mwenye alikuwa anawafanyisha interview akaangalia CV zao, akasema, why hawa watu wote wamesoma? Nichague nani, niache nani? Lakini Mungu akamsaidia, akapatia tu just simple interview. Akawaambia, habari zenu vijana, mzuri sana. Naona mmesoma na mmekuja interview. Lakini kabla hatujaacha interview, hatujaanza, kuna show ambacho kimefunga. Kina show kimefunga na kimeharibika sana. Tungetaka mmoja wenu ajitolee, twende tusaidiane ku unblock that toilet. Mtu akiangalia vile ameng'ara na vile amebeba file na ile kazi amekuja kuuliza, sasa kazi ya kuosha choo inaingilia wapi? Mtu anasema hapana. Lakini kijana mmoja akasimama akasema kwamba, mkubwa, mimi niko tayari kufanya nini? Kwenda kusaidia. Na akaanza kutoa koti na akaanza kukunja shati. Mkubwa akasema hapana, hata usiendelee sana. Mimi nimejaribu vile nitatafuta mmoja wenu nikashindwa. Nikaona wacha nipeane hiyo. Na kwa sababu wewe umekubali ya kwamba hata kama ni accountant unaweza enda kuosha choo, wewe ndio utafanya kazi hapa. Maana inaonekana hata wale wanafanya kazi ya kuosha choo pia unawafanya nini? Unawatabua. Na wengine wakaambiwa sasa nyinyi hamwezi mkasafisha choo, you can take a walk. Interview imefanya nini? Imeisha. Na ikaenda namna hiyo, kijana akapata kazi. Hata hakuna show ilikuwa imebroke. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wakati mwingine tunasiweka katika hali ambazo hatuwezi kufanya hata kazi za chini. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini yeye alinyenyekea akaosha mpaka nini? Akaosha watu miguu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tayari kufanya hata kazi za chini. Hakuna mahali hatuwezi tukaenda. Hakuna mahali hatuwezi tukapeleka injili, hata mahali hakuna njia, hata kama ni wapi, mahali provided kuna watu wa Mungu, tutapeleka injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu zingine labda hata mtu anauliza KCC, mtu anaenda namna gani? Barabara za huko zinakaa namna, unajua malingo ya watu. Huko kuna barabara, huko kuna parking.
No, unasumbuliwa na nini? Kama kuna watu wa Mungu, wewe enda huko. Bwana Yesu asifiwe. Tupeleke injili mahali popote bila kuwa na conditions zozote. Bwana Yesu asifiwe. Tutaeneza injili kila mahali. Ayule tuwe tayari kufanya kazi ya Mungu kwa njia zozote zile. Tuwatumikie watu kwa sababu hiyo ndio kazi Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. The other one is we shall submit ourselves to the God's timing and God's will. Sisi hatutaki possessions. Ya kwamba utafanya kazi wakati utakuwa elder, hapana. Hata wakati haujakuwa elder fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ile chochote, ile mahali popote, hata kama hujachaguliwa kuwa nani, wewe endelea kufanya kazi kwa sababu ya Mungu. Maana wakati ufaao Mungu atatenda yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Let us do the work of God every time through the will of God. Peter akasema, humble yourself at the right time God will uplift you. Wakati mwingine huwa katika hii ulimwengu kuna watu wanakosa kufurahia wakati mwingine amesoga mbele. Lakini mwingine akasema kwamba wakati mwenzako rafiki yako ameinua na Mungu, ukae ukijua kwamba hata umesoga mbele. Kama ilikuwa watu 10 na mmoja amesoga, si wamebaki 9, siku yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahie ushindi wa watu wengine, tusiwe na kinyongo. Mwingine akibarikiwa tunafurahia kwa sababu hiyo hata inamtukuza Bwana. Wakati mwingine tunakosa kwa sababu tunakosa kufurahia baraka za watu wengine, na kwa hivyo Mungu anakosa kutubariki kwa sababu hatujafurahia kile Mungu ametenda. The other one is tuwe watu ambao you are teachable and correctable. Tuwe watu wakubali kuelewa neno la Bwana. Sio kusikia tu, ni kutii neno la Bwana, kufanya vile Mungu amesema. Proverbs inasema instruct the wise and they will be wiser still. Mfunze mwerevu na ataendelea kuwa mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufanye tuwe watu ambao wanarekebishwa na watu ambao wanatii neno la Bwana. Tuwe tunainuana badala ya kushindana. Tunainuana. Inua tu mwenzako. Inua mwenzako, msaidie. Usiulize atakulipia wapi. Wewe mtendee tu mema. Msaidie akasema tenda wema enda zako. Hata kuna watu wengine unawatendea mema na wanasahau. Unasema guy amesahau tu vile nilimsaidia. Usijali. Wewe ulimsaidia lakini ulikuwa unafanya kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata umeshasikia mtu akisema kwamba kutoka leo nilisema sitasaidia mtu kwa sababu kuna mtu nilimsaidia akanifanyia 1 2 3. Tuendelee tu kuinuana. Badala ya kushindana tuendelee kuinuana. Saidia mtoto wa mwingine hata kama humjui jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kutenda mema kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Katika hii kanisa tuko na vipawa vingi. Unajua kuna mtu hana kazi na wewe unaweza msaidia. Hata usijali mambo mengi, wewe tu fanya kazi nzuri kwa sababu ya Bwana. Na wewe hujui Mungu atakulipia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kutenda mema. Mungu ni mwema. Kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia kwamba alienda mahali ambapo hata hakujua nyumba hata za kulala siko wapi, alikuwa mgeni. Lakini alipokuwa anatembea akakutana na mama mwingine akamwambia habari mzuri sana. Mimi ninakujua labda wewe unijui. Akamuuliza ni ulinilia wapi? Kuna mahali nilikuwa crusade. Ukapeana neno na nikafurahi sana. Sasa huku umekuja kufanya nini? Nimekuja kusoma katika shule fulani hapa. Sasa natafuta mahali kuna hostel. Akamwambia hata usijali, sasa utakuwa unakaa kwangu. Nitakupatia room na wakati wowote uko hapa nitakuwa nakupatia chakula na kukula, kwa sababu ile neno ulinena ilibariki na ikabadilisha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alishtuka. Alikuwa anateseka. Sasa alikuwa anatuambia kwamba alikuwa anatoa ushuhuda vile Mungu amemuonekania. Lakini wakati alikuwa anahubiri neno, yeye hakuwa anajua kama kuna mtu yote ambaye alisikia hilo neno. Kumbe kuna mtu alimsikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kutenda mema kwa sababu hatujui wakati wa kuvuna utakuwa ni wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutenda mema. Mungu, watu wa Mungu, tuendelee kutenda mema na tutende kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu. Sio sisi tuonekane, bali Mungu afanye nini? Aonekane. Bali Mungu aonekane. Ni kama mtu amekupatia suti, alafu ukisimama na kuambia na wewe chunga hiyo suti yako isifanye nini? Isiharibike. Sasa si hiyo amekusaidia kweli? Hey, hajakusaidia. Heri wale wanasaidia na wanafanya nini? Na wananyamaza, si hata wanaendelea kuongea. Kwa hivyo hii dunia iko na mambo mengi, lakini leo tufanye kwa unyenyekevu. Tuombe tu, watu wa kuomba sana, kwa sababu maombi ndio nguvu ya wale ambao wako katika Bwana. Watu wakienda kwa magoti Mungu anawasaidia, because Biblia inasema kwamba broken heart and contrite heart God will never despise. Roho ambayo inanyenyekea, inanyenyekea mbele za Bwana, hakuna siku hata moja Mungu ataweza kuidharau.
Na tufanye kuwa consistent wakati wowote, wakati kuzuri, wakati kubaya, tunaendelea kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu Biblia inasema kwamba tuendelee kumtenda wema na tusichoke. Let us continue doing good, kwa sababu tunapofanya hivyo tunafanya kwa utukufu wa Bwana. Tusichoke. Another one is that we forgive quickly and avoid grudges. Tunasamehe, tuwe wepesi wa kusamehe na tuache kuweka mambo kwa roho, kuweka grudges. Yaani mpaka mambo yalifanyika last year bado umeweka kwa roho. Hiyo haitakusaidia. Biblia inasema tumpatie roho zetu Mungu. Hata watu wakikutendea mabaya, wacha kuweka kwa roho. Let it go. Kitu kimoja kinasumbua watu sana hata katika mental health is because they are not let it go. Mtu alikutendea, wachana na yeye. Mungu anaendelea kutendea. Mungu alikuharibia, mtu alikuharibia biashara, wachana na yeye. Mtu alikukoni pesa, wachana na yeye. Mungu tu anajua kwamba vile utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kuacha yaliyopita, tuendelee mbele ili tuwe, kwa sababu Mungu anatuambia tusonge mbele, tuachane na yale ambayo yako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka grudges hakutakusaidia. Hata kwa sababu watu walikuongelesha vibaya ukasema kwamba hutawahi serve. Hapana. Wewe utaserve kwa sababu Mungu amekuita. Hata kama walisema nini, hata kama walisema nini, wewe utaendelea kumtumikia Bwana kwa sababu aliyekuita ni mwaminifu na anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee we reflect Christ. Tuendelee mambo yetu yote yaonyeshane mambo ya Yesu, maisha yetu yaonyeshane Yesu kila mahali. Wacha watu waendelee kumwona Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa ambavyo tumepewa na Mungu tuvitumikie, tufanye kwa utukufu wa Bwana. Kipawa ambacho Mungu amekupatia sio chako, kitumie kwa utukufu wa Bwana. Na katika vipawa ambavyo Mungu ametupatia tusiringe nazo. Tunakumbuka kwamba kama vile tulikuwa tunajua wote, kuna meli moja ambayo ilikuwa inaitwa Titanic, na wale walitengeneza walikuwa wamesema haitawahi zama, hata Mungu akisema haiwezi zama. Lakini jambo ni siku moja hiyo Titanic iliweza kuzama kwa sababu Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka kuna mtu mmoja wakati Elisha alisema kesho kutakuwa na chakula, naye mtu mwingine akasema hata dirisha za mbinguni zifunguliwe, hiyo haiwezekani. Mnajua kile kilifanyika. Chakula kilipatikana, na mwenye alikuwa amesema hivyo alikanyagwa na watu akaaga. Aliona kwa macho lakini hakukula kwa sababu ya kudoubt vile Mungu alikuwa amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia kuna watu wako na malingo, wako na maneno mengi, lakini Mungu atusaidie tufanye kwa unyenyekevu kwa sababu ni kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa mama, alikuwa anaomba na hakuwa na mtoto. Na siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Eli akasema, kwani mama ulilelewa saa ngapi? Unajua mtu amekwambia wewe ni mrefu na hujakunywa kama mwanadamu, na uwe kama mama ambaye ni Mkenya ambaye hataki mchezo, unajua yale matusi atafuata. Kwani umelewa saa ngapi? Lakini Hana hakutusiana, alisema tu mtumishi wa Mungu, mimi sijakunywa, ni uchungu niko nao kwa sababu sina mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mnakumbuka Hana, Mungu alimjalia mtoto na baadaye akamjalia watoto wengi, akawa mama wa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Esther aliingia kwa mfalme kwa sababu kuna mama alikuwa anaitwa Vashti. Lakini Biblia inasema Vashti alikuwa na malingo, na kimchezo mchezo akafukuzwa kuwa malkia, kuwa mke wa mfalme. Na hapo ndipo Esther akapata hiyo neema. Na mnakumbuka Esther aliwaokoa Wayahudi kwa sababu ya unyenyekevu. Alinyenyekea naye Mungu akatenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mary the mother of Jesus, ambaye alimzaa Yesu, Biblia inasema alikuwa msichana mdogo, lakini alikuwa msichana mpole. Hata wakati aliambiwa atamzaa Yesu, hakuuliza maswali mengi, nani alikwambia, wewe ni nani, ulijuaje? Alisema tu kama hivyo ndivyo ilivyo na iwe namna hiyo. Alikubali kwa unyenyekevu na mpaka wa leo tunamtaja. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, kuna yule mama aliosha miguu ya Yesu kwa nywele zake, akamwagilia mafuta. Hata kama alikuwa mwenye dhambi, alinyenyekea. Naye Yesu akasema, kwa kile kitendo umetenda, mahali popote hii injili itakuwa inahubiriwa, jina lako litakuwa linatajwa. Imagine ni miaka mingapi imepita na mpaka wa leo katika KCC tunataja mama ambaye alimuosha Yesu kwa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki titles. Titles tuko nazo nyingi, vyeo tuko navyo vingi, pesa tuko nazo nyingi, mambo ni mengi tuko nayo, lakini Mungu anasema anataka roho ambayo imenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo tumtumikie Mungu kwa mali zetu, Kwa kazi zetu zote kwa unyenyekevu, tukijua kwamba ni nafasi Mungu ametupatia. Hata siku ya leo kuwa hai na kuwa na nafasi hapa ni kwa sababu ya neema. Tufanye kwa unyenyekevu. Ni wengi wangetamani, lakini Mungu ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma psychology ya watu, mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa katika kitanda cha hospitali, on a sick bed. Nilikuja kujua wakati mtu amelazwa kwa hospitali, amewekelewa kwenye hicho kitanda, hata mawazo hubadilika. Ya kwamba mtu akiwa amelazwa kwenye kitanda cha hospitali, akisikia watu wakishaka hapo nje, anakumbuka ya kwamba kweli kumbe hata kuwa na nafasi hata kutoka kuota jua ni neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana dunia yote inabadilishwa, inafika tu kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia neema Mungu ametutendea, ya kwamba tunatembea, tunasikia neno, Mungu ametutendea mambo ya ajabu. Tufanye kwa unyenyekevu, si kwa nguvu zetu, si kwa mawazo yetu, si kwa mali zetu, ni kwa neema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na atuongoze tunapofanya kazi yake kwa unyenyekevu, kwa sababu hii kazi iko na mwenyewe nao iko na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Tusimame ili tuombe. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Bwana atakuinua, atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. Na tuombe. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako. Ni asanti kwa kutukumbusha kwamba ni kwa neema na Mungu wa mbinguni ya kwamba unataka tufanye hii kazi yako kwa unyenyekevu. Wewe ndio umetuita, wewe ndio ulitupenda kabla hatujakupenda, wewe ndio ulituokoa na ukatuleta mahali hapa. Baba, tumetambua hata kuishi kwetu ni kwa sababu ya neema zako. Hata kuwa katika nyumba yako siku ya leo ni kwa neema zako. Hata kuwa na familia ni kwa neema zako. Hata kuwa na watoto ni kwa neema zako. Hata kuwa katika uongozi wa kanisa ni kwa neema zako. Hata Mungu wa mbinguni kupata nafasi ya kusikia neno lako ni kwa sababu ya neema zako. Mfalme wa mbinguni, tusaidie kunyenyekea. Ewe Yesu Kristo, wewe ndiye kielelezo chetu. Hata kama ulikuwa mwana wa Mungu, ulikuwa mnyenyekevu. Uliingia mpaka kwa wenye dhambi, uliwaosha wanafunzi miguu, na hata ukanyenyekea, ukakubali kusulubiwa, ukakubali kutusiwa, ukakubali kutemewa mate. Lakini siku ya leo hakuna jina kuu kama jina la Yesu. Siku ya leo hakuna jina limeinuliwa kuliko jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tusaidie kunyenyekea mbele zako, na ili wakati ufao Baba utatuinua Jehova. Hatutaki kujiinua, hatutaki kujisifu, hatutaki kujiongoza Jehova Jire, tunanyenyekea miguuni pako, na ili wakati utafaao Baba utatuinua Mungu wa mbinguni. Tunaomba kila mmoja wetu tusaidie mfalme wa mbinguni. Mambo yetu yakienda vizuri katika familia, mambo yetu yakienda vizuri katika biashara, mambo yetu yakienda vizuri hata katika kanisa, Baba tusipokee utukufu wowote, bali tuseme ni wewe. Watu wakitusifu kwa barabara, tuwe tunawaambia sio sisi bali ni wewe. Tunakushukuru na kuambia ni asanti. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Hakuna jambo tutaichukua kama ni ya mzaha, lakini yote Baba tunajua ni kwa neema zako. Tusaidie kunyenyekea mfalme wa mbinguni. Wacha wewe uonekane katika maisha yetu, sisi tusionekane Baba. Tukifanya kazi katika Nyumba yako, wacha utukufu hata wako ukaonekane. Hakuna yote Baba anataka sifa, lakini sifa siwe ni kwako Jehova. Ile mali umetupatia Jehova, tukifanya kazi katika nyumba yako, tusiseme ni sisi, bali tuseme ni wewe, maana ni wewe umetuwezesha Jehova Jire. Baba, tunakushukuru na tunakuambia ni asanti. Pokea utukufu na sifa zote, maana ni zako. Tusaidie kutoka siku ya leo, tukiendelea kufanya kazi mahali tutafanya, tukifanya biashara, tukiwahudumia Wakenya, tutafanya kwa unyenyekevu, tukijua kwamba ni wewe umetusaidia. Nazo sifa na utukufu zitakuwa ni kwako, na utaendelea kutubariki mfalme wa mbinguni. Tumesema ni asanti. Pokea sifa na utukufu Jehova Jire. Ni asanti kwa sababu wale ambao ni wagonjwa, maana unawaponya Jehova. Wale roho zao zilikuwa zimeenda chini, unaenda kuwainua Mungu wa mbinguni. Hitaji lolote lilikuwa imewekwa mbele zako mchana wa leo, watu wako wakiingia hapa Jehova Jire, kuna yale maombi walikuwa naomba Baba, watumizie kwa utukufu wa jina lako Baba. Tumesema ni asanti. Biblia inasema kwamba uko na nguvu ya kutenda hata yale zaidi ya yale hata tumekuomba. Hao ndio tunaomba Baba, uwe pamoja nasi ukibariki hata nchi yetu Jehova Jire. Labda Mungu wa mbinguni kumepangwa vita, lakini Baba tunaomba amani yako Baba, mkono wako ajabu kasimame katika nchi ya Kenya, na kama watumishi wako Jehova Jire, tumesema Kenya itasimama katika jina la Yesu Kristo. Kazi za watu zitaendelea kwa utukufu wa jina lako Baba. Tumesema ni asanti, tunakuinua Jehova, tumeliinua jina lako. Wewe ni mkuu kuliko viongozi wetu, wewe ni mkuu kuliko mambo yote, na tunakwambia ni asanti. Jina lako litukuzwe, jina lako limidiwe. Wasamehe viongozi wetu Jehova, wamesahau ni wewe umeweka katika uongozi. Wasaidie Mungu wa mbinguni, nena na roho zao Jehova Jire, wafanye kuwa wanyenyekevu, watumikie Wakenya kwa unyenyekevu, wakijua kwamba nafasi zote ni wewe unapeana. Baba, tunakwambia ni asanti. Vile vipawa umetupatia, wacha tukatumia hivyo vipawa kwa utukufu wa jina lako. Hakuna kitu tumejipatia, ni wewe umetupatia zote. Tumekwambia ni asanti, na kila mmoja wetu Jehova atakuwa accountable kwako wakati utatuita Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mbarikiweni.